Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akarudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi jangwani, mahali ambako kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kwa siku zote hizo hakula chochote, hivyo baada ya muda huo akaona njaa. Ibilisi akamwambia, "Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate." Yesu akajibu akamwambia, "Imeandikwa,
Mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kinywani kwa Mungu.
Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, "Nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami ninaweza kumpa yeyote ninayetaka. Hivyo ikiwa utanisujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako." Yesu akamjibu,
Ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
Kisha Ibilisi akampeleka mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu, akamwambia, "Kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini kutoka hapa, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, nao watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe." Yesu akamjibu,
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.